Rais Samia amlilia Balozi Abbas Sykes. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya Balozi Abbas Sykes aliyekuwa na umri wa miaka 92 aliyefariki dunia juzi Mei 14 mwaka huu, ambaye alishiriki katika harakati za kudai uhuru na kuasisi chama cha TANU. Rais Samia alituma salamu hizo kupitia kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, ambaye alifika nyumbani kwa balozi huyo kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Rais Samia. RC Kunenge alisema kuwa taifa linatambua mchango wa Balozi Sykes, lakini yaliyotokea ni mapenzi ya Mungu. Mwili wa Balozi Sykes ulizikwa siku ya jana katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mtoto wa tatu wa balozi huyo wa zamani wa Tanzania nchini Canada, Marekani na Ufaransa, Musa Sykes, amesema kuwa baba yake alifariki dunia juzi majira ya saa 8 mchana na hakuwa na maradhi yoyote, hivyo umri ndio utakuwa chanzo cha kifo chake. Akitaja nafasi ambazo baba yake amewahi kushika katika utumishi wa umma, amesema kuwa mbali na kushiriki kuanzisha chama cha TANU na kudai uhuru, aliwahi kuwa mkuu wa kwanza wa mkoa wa Dar es Salaam na kuwa balozi katika nchi tofauti kwa takribani miaka 40. Aidha, ameongeza kuwa baba yake aliongoza bodi mbalimbali za mashirika ya umma ikiwemo bodi ya sukari na bodi ya shirika la ndege pamoja na PECO. Naye Abdi Faraji mwenye umri wa miaka 86 ambaye ni rafiki wa karibu wa marehemu Sykes amesema kuwa alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi, mpole na mwenye heshima kwa watu wote bila kujali rika. Balozi Sykes amewahi kuwa balozi wa Tanzania, Marekani na Mexico kati ya mwaka 1968 hadi mwaka 1974. Pia amewahi kuwa balozi katika nchi za Ufaransa, Hispania, Ureno, Morocco, Tunisia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Saharawi. Aidha, amewahi kuwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu na Utamaduni UNESCO. Ni miongoni mwa watoto wa Kleist Sykes ambao pia walishiriki kwenye harakati za kudai uhuru, akianza na chama cha Taa hadi ilipoasisiwa TANU mwaka 1954. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Abbas Sykes mahala pema peponi, amina. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Familia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.